Kumtetea.
Hapana, siko kumtetea kwa sababu ndo maana alinikataza. Mimi nilichukia. Yaani mimi kama mimi nilichukia. Kwa nini kuna nanili Albert? Kuna nanili? Umefunika samaki kweli? Kazi angalie mbu. Kwa nini wananiandama hivi?
We,
Tuendelee.
okay, tuendelee. Na pia wewe kama wewe unafikiri unapokuwa dukani afu unaona watu wamekuja dukani kununua nguo, unaashumu wamekuja kukuangalia, kukuchora tu, au unaona ni upendo?
Sijaienda dukani mchana. Dukani naenda usiku kama mida ya saa 3, saa 4 usiku. Kwa sababu nina binti.
Au unamwacha hapo binti?
Binti yangu miaka yote mimi siendagi dukani sana, mara chache sana. Kwa hiyo nikiamua kwenda nitaenda, na sasa hivi napenda kwenda sana kwa sababu wateja wangu wanafurahia kunikuta mimi. Kwa hiyo nakuwepo mimi mwenyewe. Sasa hivi ndo nimeanza kuwa mimi mwenyewe dukani.
Nafikiri hata mimi nitakuja ili nikukute mimi mwenyewe naomba picha na wewe kwa kweli.
Ah, ah.
Eh.
Kwa hiyo dukani kwangu mimi nina binti. Dukani kwangu mimi nina binti pale.
Na watu wali, kuna ile siku uliingia live ukawa unaongea, watu wanasema ulikuwa umelewa. Kwani wewe unatumia pombe
Mimi sijawahi kulewa toka nimezaliwa, kinywaji cha kilevi na hapana, ilikuwa ni usiku na mimi nahisi kuna filter niliiweka ile.
au ulikuwa unasinzia? Aha,
Sijawahi kulewa kwetu kwenye familia, kwa mama yangu hakuingii kitu kinaitwa bia.
okay.
Sijawahi kulewa kabisa, sijawahi kulewa, sijawahi kwenye maisha. Kwa hiyo tunaisha na mama yangu tunacheka, tunawaacha kwa sababu wa watoto boy ndio kwanza mmefanya nafahamika, kwa hiyo tunafurahia wanapotuongelea zaidi.
Lakini unaonaje, sina nani na mdogo wako yule, si mpo wawili tu manake.
Albert, itika.
Huh?
Sikia sauti yake, itika.
Naam.
Hebu wasemeshe kwanza, msemeshe English, no Swahili, no English, no Swahili.
Hello.
No English. Hello, how are you?
No English, no service.
Hi Albert,
Hello. Hi.
how are you?
I'm fine.
How old are you?
I'm 11.
Which school are you studying?
Lucky Vincent.
Oh, which class?
Yeah, fine.
Class 5.
Oh, class 5.
Yes.
Congratulations. We are your biggest fan. Au we mwenyewe hujui Kiingereza?
Canada. Nasoma Canada.
Unasoma Canada?
Eh.
Kwa hiyo umerudi likizo?
Ndio.
We Joan, kweli anasoma Canada?
Yupo nje, anarudi likizo tu.
Basi Martha amejipanga,
Kuhusu nini sasa?
yaani ana maisha mazuri. Kwani mimi nitamani
Ah, hiyo anasema Lucky Vincent alisoma akiwa mdogo. Alisoma la kwanza, la pili, akahamishwaga. Si unajua kupata kule uhamisho ni kazi sana.
Ya kweli. We
Anasoma huko na atasomaga huko maisha yake yote.
na pia mi nitamani kujua, tunatamani hata kusapoti duka lako tumelijua ndio, na tutakuja hapo kukusapoti. Je, mama yeye mama yako unajua yani ukikaa hivyo kama Martha Mwaipaja kabisa,
Martha ni mama yangu mimi. Mama yangu kabisa. Sijui kuna picha zilikuwa zinapostiwa mitandaoni. Yule unaomuona ni anti yangu mimi. Anti yangu kabisa. Basi tunacheka, tunacheka kwa sababu na yeye alikuwepo. Tunacheka tunawaacha.
na ni hajui umetokea wapi.
Yule mtu sitaki kumuongelea kwa sababu tumeshaingia kisheria zaidi. Hatuwezi sitaki kumuongelea kabisa. Kwa sababu hata mimi nimepewa onyo nikimwongelea Tuko kisheria zaidi.
Oh,
Kwa hiyo siruhusiwi kumuongelea.
Oho. Oho, basi hapo ya kweli. Kumbe jambo linaenda vizuri.
Tuko kisheria zaidi sasa hivi.
Aise. Kitu gani huwa unakifurahia zaidi na uko proud nacho kutoka kwa mamako? Mimi cha kwanza ninachopenda kuhusu Martha, ana uwezo mkubwa sana wa kunyamaza.
Nachokifurahia.
Ningekuwa mimi nisingenyamaza. Yeye anaweza hilo. Wewe kitu gani uko proud nacho sana kuhusu mamako?
Aogopi.
Ehe.
Aogopi. Alafu ni mtu ambaye ni mtu mmoja lakini watu 1000. Sijui unanielewa?
Kama milioni 1. Yeah.
Yaani mama yangu ni mtu huyo lakini watu 1000. Umenielewa eh?
Eh. Na Nulvazi welcome. Unaona hizi gift watu wanakutumia ziko kwa hiyo kuna watu, ngoja nikufafanulie kuhusu gift. Yaani kuna watu
Mfano, ngoja niongelee. Mfano sasa niongelee mfano.
yeah.
Kuna muda walituongelea tu akasema mimi na mamangu sijui tumefumwa sijui Kongo.
Yeah.
Yule mchungaji siye kumwona toka nimezaliwa. Alafu sio mchungaji wa Kongo, yupo Arusha. Alafu mi nikasema hakika mimi mwenyewe achana na mama yangu. Sasa hivi hapo umeona kuna ukifumwa hata na mwanaume sasa hivi vimeenea mitandaoni, si ndio? Yaani mimi tu nikifumwa sasa hivi na mwanaume, si mtajua wote?
Yeah, sure.
Sasa inakuwaje mwanamke kwa mwanamke afu mama Kongo mkubwa kuliko hata Tanzania? Inakuwaje wanaofumwa wasipate hata kapicha kwa bahati mbaya tu cha mbali?
Sio.
Kwa sababu Watanzania wameonekana wapumbavu.
Yeah, kweli.
Kwa sababu Watanzania ni wapumbavu na waacha. Na huyo mtumishi nilivyompigia simu akasema, huyo mtumishi ampigia simu akasema mimi sijawataja. Kwani wewe tu nyie tu ndio mnaokujaga nchi za watu wawili? Si watu wanakujaga wawili wawili. Kwa hiyo utafanyaje mtu kweli hajakutaja?
Oh, ulikuwa na namba yake kabisa.
Nilitafuta.
We?
Akasema mimi sijamtaja mtu. Hata ukinipeleka polisi sijataja mtu.
Kumbe haya mambo yanaenda hadi polisi kabisa.
Kamwacha hivyo. Lazima ukishampeleka polisi atakwambia sijakutaja.
Mimi nikuulize kitu nani, Sister Joan, celebrity wetu. Saizi ikitokea kijana kama mimi, mtoto mdogo, nimetokea kabisa kusema nataka kumuoa Joan, naenda kukutana na nani? Naenda kuripoti kwa nani?
Kutaka kunioa si makubaliano kwanza ya watu wawili, mimi na wewe kwanza.
Ndio tumeshakubaliana.
Tupendane mimi na wewe.
Ya tumeshapendana.
Nimeshakubaliana, namleta moja kwa moja kwa mama yangu Martha, moja kwa moja. Mama yangu moja kwa moja namleta nyumbani.
Oh.
Moja kwa moja kwa mama Martha Mwaipaja.
Hata kama nikiwa labda sijaokoka.
Aingiliaji kuhusu mimi, anasema mwanaume wote unayemleta uliompenda huyo huyo. Hajaingiliaga kitu chochote kuhusu mahusiano yangu.
Okay, sawa. Na watu wanauliza na babako yuko wapi?
Alishafariki.
Oh, pole. Alifariki ukiwa na umri gani?
Mdogo sana.
Ya, pole sana. Kwani saizi una miaka 22 umesema?
Sisomi. Afu sisomi comment. Hivi kumbe nataka kusoma, sisomi hata moja.
Yaani we hata usisome, zitakudisappoint mpaka utaend live. Kwa sababu pia saizi umezoea.
Amna sasa hivi. Siwezi unaenda kuangalia mtu mwenyewe alivyo, anatamani hata umpe milioni 1. Sasa ya nini?
Nani Joan, mimi nitamani kujua una nini? Una boyfriend?
Ninayo, sio mmoja. Nipo kwenye uchaguzi, nipo nachagua wa kunifaa kwenye maisha yangu.
Unao wangapi?
Kwa sio mmoja.
Kwa sio mmoja. Unao wangapi?
Wengi.
Unachezea vijana sio?
Hapana. Nachagua wa ndoa.
Kwao wakiwa wangapi? Kwa sasa hizi uko kwenye top 10 au uko kwenye top 5?
Ah, unajua kuwa na wapenzi wengi sio kulala nao eh?
Eti
Eh. Yaani lakini tuseme nina mmoja ambaye anafahamika hadi nyumbani kila kitu.
oho, ambaye anafahamika nyumbani, manake anayefahamika kwa mama sio?
Yeah. Eti unayo milioni 1. Ah, ila watu maskini ni kazi.
Anasema so huwa mnaabudu wapi nyinyi? Kuna muda unajua tunatamani at least tuhamie tuje kanisani kwenu pia.
Mimi kama mimi nasali kwa Mwamposa, hata leo nimetoka ibadani.
Oh, kwa Mwamposa. Oh, manake na mama naye yuko hapo.
Mimi. Ah, mama akienda pale anaenda kuimba. Amealikwa kuimba.
Oho.
Mama naona ni anaenda kuimba tu makanisani, makanisani sana. Baba yake wa kiroho siwezi kumtaja hapa. Ila kwa mimi hapa ndo nasali kwa Mwamposa. Ila yeye siwezi kumsema baba yake wa kiroho.
Okay. Yeah. Na pia
Tuko live TikTok. Manje uchungulie. Mama. Mama. Mama, njoo uchungulie basi nakuomba. Naomba mamangu achungulie kidogo.
yani awe huru kabisa na tunampenda mno.
Mamangu na mama.
Martha, tupo na wewe koli koli hadi ukamilifu wa dahari.
Amen. Mungu akubariki.
Tunakupenda sana na tunakuombea no matter what, hata iweje, tutakwenda na wewe kwa namna yoyote ile.
Umeniombeaje? Umeniombeaje?
Yaani tunakuombea sana, tupo na wewe katika namna yoyote ile,
Nashukuru sana. Mungu akubariki.
na usijisikie kuvunjika moyo.
Hata ingia live yake, umtafute kwenye live yake.
Anaingiaga live TikTok.
Mara chache sana nikimkumbusha. Hapendi mtandao wa TikTok sana.
Oh. Lakini yeye pia sio mwingiaji wa live sana na nilichoona.
So mwingiaji.
Sitalotafuta. Yaani uko proud na mama yako hadi la. Thank you Tulizo. Hizi gift watu wanakupa manake wanakupenda. Unaona inasoma 134 hapo.
Sijui hivi vitu. Mimi sio mwingiaji wa
Ni hela hizo. Queen, thank you.
ndio
Ni hela.
kwa hiyo itabidi uje unifundishe namna ya kutoa.
Kweli ni hela hizo manake unajua nini?
Albert anawaambia anasoma Canada, waamini.
Watu hawaamini kama anasoma Canada.
Anasoma huko.
Ila Jose Mutabuzi bwana. Yaani kwanza mimi nimekuwa proud sana. Martha ni
Mama yangu watu wanakupenda, mama yangu watu wanakupenda sana.
yaani watu wanao hata huku kwangu watu wanasema tunampenda Martha, tunampenda sana. Ushindi ni lazima, kushinda ni lazima. Yaani guys, hiyo nyimbo iko YouTube tayari, nyimbo tayari iko YouTube.
Huo ndio wimbo wake mpya. Ndo ameachia.
Kushinda ni lazima.
Ndo ameachia YouTube.
Unavojitenganisha eti ndo ameachia, sio tumeachia.
Sasa wimbo ni wake ndo ameachia.
Haki ya kweli.
Yaani mimi siwezi kusema nipo, mimi ni mcheza show tu pale.
Umekuwa steady show.
Na mamangu hata amefurahi sana kumuona. Ngoja nimfuate kitchen, kitchen, kitchen. Umemwona mamangu kwa nini azeeki? Kwa sababu anatengeneza sana matunda. Hapa sasa hivi anataka kutengeneza juisi ya kijani.
Na anakudekeza sana kwa kweli.
Hamna, anidekezi.
Yaani mtumishi, mtoto wako yuko proud na wewe mno.
Ehe.
Yaani yuko proud mpaka nikasema na mimi natamani nipate mtu wa kuwa proud na mimi kiasi hicho.
Haya basi niko hapa, uwe proud.
Yaani tuko proud na wewe, tutakusapoti mpaka mwisho kwa kweli.
Nashukuru sana. Mungu akubariki Ruben. Barikiwe sana.
Yaani ubarikiwe pia. Video ya kushinda ni lazima. Tunaendelea kuwasisitiza watu wakaiview, wakaitazame, wakashare. Jamani, kushinda ni lazima. Unaona bwana?
Lazima.
Tena wakati huu, amen.
Mungu yupo.
Tena wakati huu tunaomba mizigo mingi zaidi kabisa.
Usijali.
Yaani Robert,
Lakini Damatha, mwambie hivi Damatha, nyimbo yangu pendwa.
hebu nishatoka. Wa nini? Mwacheni bwana.
Tunaona wivu we kuwa mnani, kuwa mtoto wa Martha.
Mama wanaona wivu. Mi kwa mwanao.
Hatari. Haki ya kweli. We.
Mwaka huu.
Ah, yes.
Mwaka huu. Mwaka huu mtu yote anaye atacha ana jamani ameandaa albamu nzuri sana.
Kweli eh? Lakini mi niulize kitu. Katika waimbaji wanaovaa vizuri wa gospel ambao yani wanavaa kisasa siku hizi vizuri kabisa, Martha anaongoza. Ni wewe huwa unamdesignia nguo
Ah, hapana, ni yeye mwenyewe.
au ndo huwa mnajiungisha dukani?
Ya nguo nyingi zangu anavaa dukani sana sana. Lakini nguo nyingi ukimwona anatumia nguo nyingi anatumia Zara, Balmain.
Za Zara, unajua Zara ni expensive sana.
Balmain nao ni expensive sana. Balmain ni zaidi.
Safari ya Dubai ilikuwaje?
Dubai nilienda sijui afu naenda sasa hivi tena. Naenda kufuata
Mtaenda wote na mama?
nitaenda mwenyewe, naenda kufuata perfume, pochi, viatu.
Dubai umeshaenda mara ngapi?
Mara tatu.
Mara tatu. Mara nyingine ulienda mwenyewe au zote huwa mnaongozana na mama?
Mara ya kwanza nenda mama, mara ya pili nilienda mwenyewe, na yeye anaendaga mwenyewe mara nyingine kufata vitu, nguo.
Oho. Aise, hongera sana. Haupotei. Mi nilienda tu mara moja, hata hiyo nilihangaika sana.
Ulipotea?
Sikupotea, lakini unajua ugenini sijazoea.
Ulilala?
Ni huko kwenye hizo hoteli za huko za elfu ngapi kule, kuna Delam, sijui 500 sijui hoteli ya kawaida. Nyi wenzetu si mnaenda hoteli expensive.
Theater, isachi theater uone dola yake.
We mtoto mdogo na we, sio muda utaanza kujiita mtoto mdogo, pesa nyingi.
Yeah, mimi kama God love.
Unafikiri nani ni media gani kubwa unatamani uje kufanya nayo interview?
Sitaki hata moja. Maana zote zimeshanitafuta.
Upendi interview?
Zote zimenitafuta, sitaki hata moja.
Unaogopa sana kuwa nani kuwa kwenye media?
Yani mimi sitaki bwana mambo ya media kuzozoa maswali sipendi.
Mtandao upi huwa unakuwa comfortable nao sana kati ya TikTok, Instagram na Facebook?
Mimi natumia sana Instagram.
Oho, Facebook haupo?
Nipo lakini kidogo.
Kule unatumia jina gani? Maana Facebook niliingia Sister Joan hivi, kila mtu anajiita Sister Joan.
Nishakuwa mtu maarufu.
Nimeshangaa, yani umekuwa mtu maarufu haraka sana.
Natamani watu waendelee kunitukana, waendelee kuniposti posti.
Kwa hiyo baada ya muda tutasikia unasema jamani, mbona hamnitusi?
Yaani kuna muda nataka, yani sasa hivi hata jana nilikuwa nasema jamani mbona sipostiwi?